E bwana, sasa hivi haya mambo ya no reform no election yamekuwa ni mengi sana. Kila ukiingia mtandaoni hapa bwana, unakuta watu wamecomment, kila unapost jambo la maana mtu anaandika comment no reform no election, na inakuwa huo ndio mtindo sasa. Kuanzia comment ya kwanza hadi comment ya 100 zinakuwa ni hizo tu, no reform no election. Hadi kuna msanii fulani huyu msanii aliyeimba na Diamond Platnumz anaitwa sijui Chela huyu akaimba My Darling. Huyu alisema bwana anakuja kukiwasha maeneo ya Tanzania, Mwanza huko kuna kuja kupiga show yangu, lakini baada ya kuongea vile kuna kupost kila msanii pale, yani watu wengi wakaanza kucomment bwana, no reform no election, no reform no election, no reform no election. Sasa comment zikawa ni nyingi hadi yeye mwenyewe zikawa zimemkera pale, zikawa zimemkera, akaandika ujumbe kusema kwamba jamani, mbona mna comment hivi? Na mimi hata sio mwanasiasa, lakini nashangaa mbona mna comment namna kama hii. Sasa hili jambo likawa ni kubwa sana sababu hata wanasiasa wakipost kitu wanakutana comment kama hizi, no reform no election. Sasa hadi ikabidi rais mwenyewe aweze kuliingilia swala hili kati, na akasema kwamba atakaye comment namna hii basi atazidi kukamatwa. Mtu yoyote ambaye atajihusisha na comment kama hii, ukicomment namna hii tu basi unakamatwa. Sijui no reform no election inamaanisha nini? Wale ndugu zangu wazungu ama Waingereza, wazee wa ngeli, mtutafsirie hapo kwenye comment section hapo, no reform no election inamaanisha nini? Na ni kwa nini watu wana comment namna hii? Sasa hivi rais mama mwenyewe amesema kwamba atakayeshikwa amecomment hivi basi atakamatwa na kwenda kueleza ni kwa nini ana comment namna hii, no reform no election. Ataweza kueleza watu ni kwa nini anasema namna hii wakati uchaguzi unakaribia mwezi wa 10 tu. Sasa hivi kuna jambo lingine pia, Tanzania wameweza kupiga marufuku mtandao huu wa Twitter. Twitter, unajua Twitter ile ambayo inatembeza sana video zozote, yani hata video chafu, ngono pia ziko kule. Sasa Tanzania akaweza kuifungia mtandao huu wa Twitter. Hii ni baada ya kuangalia kuona vijana wengi wanajihusisha sana na mambo ya ngono na wanaposti kule upande wa Twitter. Vijana seti ni wa jamaa, eti seti ni wanaume, yani wanaume na wanawake. Imegunduliwa kuwa vijana wengi wanafanya michezo mibaya na kuposti kule upande wa Twitter. Sasa Twitter upande wa Tanzania haiko tena, yani imepigwa marufuku. Twitter huwezi kuipata tena. Si ni baada nao ku Twitter yao iliweza kuhakiwa na Wakenya na wakaeneza ujumbe mbaya kuwa rais ameshafariki. Sasa hii Twitter ilionekana na mambo mengi sana hadi serikali ya Tanzania ikaweza kuipiga marufuku kabisa kabisa. Sasa hivi ukiingia utapata mitandao yote, utapata YouTube, TikTok, Instagram, Imo, Facebook, mitandao mingine ya kijamii, lakini Twitter utaweza kuikosa sababu Twitter kule, yani Twitter unajua hakuna sheria kama Facebook kama TikTok. Unajua TikTok ukiposti kitu kinakaa uchi, account yako inapigwa block. Lakini Twitter kule, Twitter ni kule ndo mambo yenyewe. Kama wewe unataka kuangalia video zozote za ngono za nini, wewe ingia Twitter tu utazipata kule. Sasa Watanzania wengi inaonekana wanazipenda sana hizi video, ndio maana mpaka sasa hivi mtandao huu wa Twitter umeweza kutolewa katika maeneo ya Tanzania. Nadhani itakuwa tumeelewana hapo, mtazamaji wangu wa Umbea Media TV. Bwana, kama unahisi serikali imeweza kufanya jambo sahihi kwa kutoa mtandao huu kwenye nchi yao ama nchi yetu pia, zidi kuniekea kwenye comment section pale unaambia kuwa viongozi wapo sahihi. Ila kama unahisi ya kwamba viongozi wamezengua hapa, kapate kunidondoshea comment unaambia kwamba unahisi kabisa viongozi itakuwa wameweza kuzengua, mbona waondoe mtandao wa Twitter hapa wakati vijana wengine wanapata riski huko, sababu watu wengi wengine wanafanya biashara za online. E bwana, zidi kundondoshea comment yako kwenye comment section ya Umbea Media TV.